Nilishamwambia hebu nenda kwenye YouTube anga, nini andika T.R. Msigwa, huyu mvumbuzi wa dawa ya ukimwi, lakini nikaona kama kidogo kama potezea potezea hivi kama hivyo. Kwa hiyo mimi wale wanaosema labda kuna magonjwa sugu hayatibiki, kwa T.R. Msigwa yanatibika. Kama hili gonjwa la kansa nililokuwa ninalo mimi, na nimeambiwa hasa katika hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja kama mimi nina kansa. Mimi naamini magonjwa sugu kwa T.R. Msigwa yanatibika kama anavyoonyesha yeye, hizi sukari, kansa, uvimbe, HIV, basi zinatibika. Amuone tu T.R. Msigwa, mtu aende kunako YouTube yake, simu yake kubwa, aandike asachi T.R. Msigwa, kwanza amfuatilie, baadaye ampigie simu, ana shida, atamweleza, atamwelewesha na atamwelimisha.
Nikushukuru kwa mambo mawili. Kwanza kwa kukumbuka wema uliofanyiwa, lakini pili kwa nia yako ya kutoa shukurani ambayo umeamua kuitoa kwa kumshukuru Mungu na kunipongeza kwa kazi niliyofanya.
Namshukuru Mungu sana, nakushukuru nawe Mwenyezi Mungu akuweke.
Amin. Basi mimi nikutakie mchana mwema, nikutakie kazi njema huko kwenu Zanzibar. Vipi mvua huko? Maana huko kwetu leo tumeamka na mvua.
Huku mvua ipo nyingi sana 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 sana, mvua ipo. Ila jengine dokta, ndo hilo nalokuambia, nasikia kuna mapafu yangu kama kuna uzito fulani. Sasa sijui, nikienda hospitali madokta wananiambia inatokana na uti wa mgongo, kama unakuwa unajivuta hivi ndo unakuwa unasikia kama uzito. Alafu vile vile na hichi
Nitakuelekeza kitu cha kufanya, mapafu yatasafika, yatafanya kazi kama zamani. Nafikiri nipigie kati ya leo au kesho jioni majira ya saa 12 nitakuelekeza namna ya kufanya kacha ya ulezi, itasafisha mapafu, yatakuwa safi.
Haya, na kile kijiuvimbe kajivimbe cha sentimita 2 hivi.
Nitakuelekeza dawa ipi uchukue ili uflash hiyo na yenyewe iondoke.
Ya, basi mimi dokta, nakushukuru kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu uwezo wako alokupa akuzidishie kukupa uwezo na akuweke. Maana yake kwa kweli haya magonjwa yani watu yashawaondosha duniani kwa sana. Mwenyezi Mungu akujaliwe uwe na moyo huu huu, tukikupigia simu basi angalau utupokelee, ndo kama hivi tukikueleza shida na wewe shida zetu utusaidie. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa hiyo ushuhuda wangu dokta, hata kama utauweka wazi, ila tu wasilijue jina langu, wapi kazi ninafanya, lakini kama pengine huyu dada yuko maeneo ya Fuoni, basi hata hamna shida.
Nikushukuru sana, nikutakie mchana mwema.
Na wewe pia.
Okay, asante.